Wachimbaji ni lazima tuambiane ukweli. Unajua sekta ya madini ni tofauti na sekta nyingine, ni tofauti na sekta ya mifugo. Hivi mtu aliyewekeza kwenye madini, anayejua sifa ya madini, ya kwanza ni capital intensive, inahitaji mtaji mkubwa. Unamkuta analalamikia. Lazima tuhame kwenye mfumo wa kulalamika. Analalamikia unit ya maji ya shilingi 2000. Bakosha. Unit ya maji 2000, unasimama kabisa hapa unasema unit za maji bei ni kubwa 2000. Mwananchi wa kawaida, mwananchi wa Sengerema pale Migombani karibu na Nyampurukano kwa tabasamu, analipa unit ya maji kwa shilingi 1400. Wewe ambaye ni potential wa kupata bilioni kesho, unalalamikia unit ya maji ya 2000. Unajua hata wanaotutazama hao ndio watu wanaotakiwa kutengenezwa kuwa mabilionea, wanalalamikia unit ya maji. Wananchi wa kawaida wanalipa hizo unit za maji. Tuache kulalamika hivyo. Mimi nilishakachagua kuambia ukweli. Utaratibu wa kuwaza unit za maji, lazima tulipe unit. Hata umeme umegawanywa kwenye matumizi. Leo tunazungumza mafuta ni gharama. Kama unadhani mafuta, umeme ni gharama, jaribu kuendesha kwa kutumia mafuta. Sisi tuna mgodi pale unaitwa Stamigold. Kwa mwezi mmoja tunatumia mafuta ya bilioni 1. Kwa mwezi huu tunafunga umeme, nadhani miezi miwili ijayo tutatumia kwa mwezi mmoja milioni 300. Ukimuuliza mtu atasema kwamba gharama ni kubwa, umeme milioni 300 ukilinganisha na nini? Na sisi serikali kuna wakati tunazidi. Kuna tozo nyingine unaenda kwenye halmashauri unakuta hata kwenye bailo haipo. Mahali kwingine kuna mgao wa halmashauri, wanagawana mawe. Wakimaliza kugawana mawe ya halmashauri, yeye anaweka pembeni, anapiga mnada, hela anachukua. Akimaliza hawa waliogawana mawe yao, kila jiwe, kila mfuko anakatozo kake. Akienda kwenye rundo pale wanapochenjulia, kwenye rundo kuna tozo yake, kwenye karasha kuna tozo yake, kwenye vat leaching kuna tozo yake, jamani, kwenye elution plant kuna tozo yake. Sasa hawa mtawatoza mpaka watachanganyikiwa. Kama kweli nia yetu ni kukusanya mapato, tutengeneze mazingira ambayo tozo yetu itakuwa na maana. Ukisha kumwambia tozo yailipe bila matatizo, ukimtoza kila mahali unamfanya achanganyikiwe, hata kama ni hela ndogo. Ni kweli halmashauri zinahitaji mapato, lakini wekeni tozo hizo kwenye sheria zenu ndogo, na ukishakuweka kwenye sheria ndogo halmashauri, uipeleke sheria hiyo ndogo kwenye kamati. Mwenye wajibu wa kutunga sheria nchini mtu huyu anaitwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pale bungeni kuna kamati ndogo inaitwa kamati ya sheria ndogo. Wale wanapitia kanuni zote za halmashauri au sheria ndogo zote, waone kama je zinakiuka sheria au je zina maslahi kwa taifa.
Tozo za halmashauri za wilaya katika wilaya mbalimbali ambapo tunafanya kazi zinazidi kuwa kubwa mara kwa mara na zinazidi hata kiwango cha mrahaba ambao sheria ya madini imetuwekea. Changamoto ya tatu, Mheshimiwa, ni yale katika maeneo yanayochimbwa kirashi. Maeneo haya yamekuwa ni changamoto kwa sababu hata upatikanaji wa leseni katika maeneo hayo nao umekuwa ni kizungumkuti.
Lakini kumekuwa na tatizo la mlolongo wa tozo pamoja na vibali kwa ajili ya kuweza kufanya hiyo kazi kwa pamoja. Kiujumla, huwezi kutenganisha elution na mchimbaji pamoja na chemical. Ni vitu ambavyo vinaenda pamoja ili uweze kukamilisha kazi. Sasa tozo zimekuwa nyingi na vibali na vikwazo. Mfano, mimi nikiwa na dawa saiti kwangu ili niweze kumpelekea mteja, nahitaji kuwa na gari, yule mtu anayesafirisha dawa apelekwe shuleni. Hizo zote ni gharama ambazo unaingiziwa wewe utoe mfukoni ili waweze kuwalipa wale watu wa mkemia mkuu wa serikali. Sasa nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Waziri, pamoja na hayo kuwe na tozo moja. Nyie sasa kama wizara mtutengenezee nguvu kwamba hawa watu wote ambao wanatufata sisi kutubuguthi waingilie dirisha moja, alafu nyie muweze kuchukua tozo mgawane sasa huko, Kuliko mimi OSHA anifate, mtu wa NEMC anifate, mtu mkemia mkuu anifate, kazi ni moja. Hilo nalo ni tatizo kubwa sana.